Mgombea wa urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Tundu Antipas Lissu amekosoa utaratibu wote wa zoezi la kupiga kura nchini Tanzania na kusema kuwa uchaguzi huo umekosa uhalali kutokana na matukio ya uingizaji kura kinyume na sheria za nchi hiyo.
Kura za rais, karatasi za kura za rais ambazo zilikamatwa ni baadhi tu ya zilizokamatwa. Zote hizi zimewekewa tiki ya John Pombe Magufuli na mgombea mwenza wake. Lakini katika maelfu na maelfu ya vituo ambavyo mawakala aidha hawakuruhusiwa kabisa au waliingia wakatolewa au walicheleweshwa mambo yakafanyika kabla au walitolewa baada ya zoezi la kupiga kura. Fikiria ni mangapi ambayo yamefanyika ya aina hii. Ni haukuwa uchaguzi kwa standard yoyote ya uchaguzi, hata kwa sheria zetu kama zilivyo. Huu haukuwa uchaguzi.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo amekanusha shutuma hizo za uharibifu wa uchaguzi na kusema hadi sasa tume yake haijapokea malalamiko rasmi na kutaka taarifa hizo zipuuzwe kwa kuwa ni za uzushi.
Kuna taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kuwepo kwa masanduku ya kura fake katika majimbo ya Kawe Dar es Salaam, Pangani Tanga na Buhigwe Kigoma. Taarifa za madai hayo ya jumla na ambayo sio rasmi hayajathibitishwa na hayaelezi ni vituo vipi vinahusika na matukio hayo. Vivyo hivyo, taarifa za madai hayo hazijawasilishwa rasmi kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume inawasihi wananchi kupuuza taarifa hizo ambazo sio rasmi na hazijathibitishwa. Tume inaendelea kufuatilia namna ambavyo
Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania inaendelea na zoezi la kutaja matokeo ya ubunge na urais katika kituo kikuu cha kujumuisha matokeo ya uchaguzi kilichopo jijini Dar es Salaam.